E bwana, sio kinyonge. Huu mzigo unaanza na kuwaonyesha ndugu wawili, huyu mmoja wa kike akiwa anaitwa Amolata na wa kiume akiwa anaitwa Rotimi. Kazi yao huwa anafanya kazi ya udereva pale, wa kiume anakuwa dereva, wa kike anakuwa conductor. Kwa upande wa pili kunaonyesha mida mida ikifika, bidada ambaye aitwaye Amolata yuko nyumbani na mdogo wao mmoja akiwa ni mdogo sana, kwamba anakaa nao. Wazazi wao wameshafariki na wamebaki wawili tu na mdogo wao wa kike watatu. Basi tena mzee huyu hapa ambaye anaitwa Rotimi, kuna muda ukafika huyu hapa wa kike anaitwa shangazi yao, kwamba anawakea kwa namna moja au nyingine. Rotimi alipofika zake mtaani huko akutana na shpapi moja, huwa anapenda sana kukutana nayo, na leo akajipanga pale akasema hii shpapi lazima niluke nayo. Akafika moja kwa moja na kuisalimia bibi huyu hapa, akamwambia kwamba mimi bwana naitwa Rotimi, leo naweza nikakufahamu kwa jina. Bidada akamwambia labda wote alfabeti, ukihitaji tu herufi ya jina langu la kwanza nitakutajia jina langu. Basi mwamba akabunibuni lakini akashindwa. Bidada akamwambia basi fresh, naondoka. Basi bidada kipindi anaondoka, mshikaji akamwambia bwana, mimi jina langu naitwa Binta. Ah, mwamba akasema oh, Binta nimefurahi. Basi kwa upande wa pili mwamba asubuhi ilipofika, bidada huyo hapa akawa anamuonyesha amempa nguo yake ndugu yake hiyo aingie katika mishemishe zao za asubuhi. Alipofika mwamba kwenye gari moja kwa moja akamwambia dada yake kwamba hebu itesti hii gari kama iko sawa, lakini leo hii hapa sikupenda kabisa kuingia na wewe katika mishemishe, naomba wewe urudi nyumbani ili mimi niingie katika mishemishe. Mwamba akaingia mwenyewe katika mishemishe, anapakia watu na kupokea hela mwenyewe. Mara ghafla bidada yule pale aitwaye Binta akatokea, na mwamba huwa hataki kabisa kujulikana kwamba yeye ni driver. Akamwambia kwamba hili gari alipakii bwana. Mwamba akamwambia wewe wahi kuondoka, kama anapakia apakie, kama apakii tuondoke. Mwamba akawasha gari na kuondoka na kumwacha bibi akiwa anasubiria magari mengine. Kwa upande wa pili huku mdogo wao akiwa anatokea shuleni akakutana na mama mmoja hivi, akamwambia wewe ndio umegombana na mtoto wangu, akamchapa sana fimbo. Kwa upande wa pili wao ndio nyumbani wanamsikilizia mdogo wao arudi, lakini mdogo anarudi analia vibaya mno. Wakamuuliza nini shida? Nini shida? Akamwambia nimepigwa, mama fulani amenipiga kwa ajili ya mwanae, sijui amenipiga sana fimbo. Amefanyaje? Mkoja akamtokea moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Akamwambia kwa nini umpige mdogo wetu? Akaanza kumgombanishia pale moja kwa moja, akamchangia na kuanza kumpiga vibaya mno yule mama. Waliporudi nyumbani wakamsimulia mdogo wao, akapata na furaha vibaya mno, maana ni ndugu watatu tu. Wakaenda kumshangazi yao, akafika pale akamwambia nyinyi, kwa nini huwa mnagombana na watu wazima au la? Ah, bwana mama alikuwa anasumbua. Basi kwamba upande wa pili anatoka anapita mitaa hii hapa, akutana na yule binti akajifanya kama hajamuona vile. Binti akamwambia usinikimbie bwana. Yaani nini bwana lazima unanikimbia? Akamwambia huwa sipendagi sana bwana kuona, nilikuwa nakula round tu hapa, lakini namna gani vipi? Juzi nimekuona kwenye gada lakini kwamba umenikataa kabisa kama sio wewe. Basi mimi napenda tu hata za wewe ulivyo, hata kazi unaofanya, hata ufanye kazi gani fresh. Basi tuingie, mimi nakula round kidogo hapa, twende tunaweza tukaongozana wote kwa pamoja. Basi kwa kesho yake ilipofika, mwamba huyo hapa, bibi ashakuana wa karibu vibaya, akamwambia dada yake, mimi sijisikii vizuri kuendelea na hii kazi, nahitaji kwenda kupumzika nyumbani. Dada yake akamwambia unajua kabisa tunahitaji wa kazi. Basi mwamba dakika ile ile akatokea bibi yule pale. Kumbuka kwamba mshikaji alishamwambia dada yake kwamba amechoka, lakini alipofika bibi yule pale aitwaye Binta, mwamba akaamua fresh tukupeleke tu mpaka nyumbani kwako, haina shida. Bidada mdogo dada yake akakasirika vibaya mno kumuona kwamba brother afight na kutafuta kazi kuendelea kupata abiria, lakini ana data sana na bidada yule hapa ambaye aitwaye Binta. Moja kwa moja paka akamleta nyumbani kwao Binta na akaanza kupiga naye story pale nje. Ndugu yake akamuita akamwambia, vipi, mbona unapiga piga mastori bwana, mimi sijisikii kuendelea na kazi, turudi tu home. Alirudi home nyumbani mapema leo hii hapa. Shangazi yao akauliza, vipi leo mbona mrudi mapema? Ah, tumechoka tunahitaji kupumzika tu. Ah, basi poa poa. Hao akarudi zao moja kwa moja katika chumba chao. Kesho yake asubuhi ilipofika, mwamba akamwambia mimi leo siingii kazini, nahitaji kwenda kutembea tembea kidogo. Akamwambia yule bidada ndo anakupelekesha na sijui kwa nini nakusumbua namna hii. Eh? Yaani sijui ukoje. Bibi huyu hapa kesho yake asubuhi alipoamka naye akaendelea kufuafua pale nguo ili kuendelea na kazi. Shangazi yake alipofika akamwambia kwamba kuna sehemu nahitaji nikuagize. Bidada kipindi anatoka sasa, anaenda njiani anakutana na kaka yake kwamba yupo na yule bibi ambaye aitwa Binta. Akapagawa vibaya mno kwamba kaka yake amemwambia leo hii amechoka, lakini yuko busy na wanawake tu. Akakasirika vibaya mtu. Bibi aitwaye Binta akamsalimia Amolata, lakini Amolata akakasirika na kuondoka nyumbani. Moja kwa moja Rotimi akamwambia haina shida, achana naye, namjua dada yangu. Ngoja nitaenda kuzungumza naye. Basi poa, mwamba akamwaga bibie pale na moja kwa moja kurudi nyumbani. Sasa huwa Amolata kipindi anarudi nyumbani akawa amekasirika vibaya mno, mpaka shangazi yake akajua vipi amekasirika nilivyomtuma au la. Dakika mbili nyingi hazikupita, Rotimi huyo akarudi nyumbani. Bibi akaanza kumfokea kaka yake na kumwambia, yaani una akili kweli? Unaelewa kabisa tuna kazi ya kufanya, lakini kwa nini unakuwa unafanya mambo ya ujinga ujinga? Pale pale shangazi yao akafika akamwambia, wewe kwa nini kila siku unapenda kumgombeza kaka yako? Eh? Huyu ni kaka yako. Hamna, huyu anafanya mambo ya kijinga. Yuko busy tu na wanawake, baada ya Na kazi. Hebu achana na kaka yako bwana, hebu endelea kufua hapa, mambo mengine endelee. Lakini bibi akafua, lakini akili haijamkaa sawa. Basi pale shangazi yao akamvuta Binta pamoja, akamvuta wote kwa pamoja akawashirikisha pale. Lakini Amolata akaona sio swala, lazima amfuate yule bibi aitwaye Binta mpaka nyumbani kwao. Akamtua kwa mkuku mkuku vibaya na kumwambia kwamba sitaki mazoea na kaka yangu tena. Unamfanya kwamba akili familia, na unajua kabisa sisi tuko watatu, tunategemeana kufanya kazi ili tupate fedha. Wewe vipi unatuingia katika maisha? Basi kesho yake asubuhi ilipofika mwamba akutana na bibi aitwaye Binta, na Binta akamwambia kwamba mimi naomba ushauri wangu kwamba utafute hata kozi usome engineering hata ya kompyuta nini. Lakini mwamba akamwambia da, sipo interested, labda ngoja nikafikiria. Mwamba alipofika nyumbani akafikiria vibaya mno namna gani kwamba arudi tena chuo. Akaenda akampa ushauri tena na dada yake, akamwambia kwamba nahitaji tena kurudi chuo ili nisome kidogo ili tupate hata maisha mazuri baadaye. Akamkubalia pale. Kwa upande wa pili akarudi kwa yule bibi ambaye aitwa Binta, akamwambia basi sio swala, niko tayari kurudi tena chuo ili niendelee. Bibi akamwambia kama huna laptop ngoja nikufuatie laptop hata ndani. Basi mwamba akaachwa pale nje. Kipindi anaingia ndani akutana mama yake, akamwambia hivi, wewe mbona unaendelea tu na huyu hana maisha yoyote, ni konda tu daladala hapa mtaani. Wa nini? Basi bwana, alipotoka bidada akamtokea laptop yule mzee. Mwamba akapata laptop akafurahi vibaya mno, maana hajawahi kabisa kumiliki laptop katika maisha yake. Na alivyomfunulia pale fresh, alivyorudisha nyumbani, kutana na dada yake. Dada yake naye akafurahi vibaya mno kwamba kaka yake tayari maisha yameshamkaa sawa, kwamba anarudi katika elimu na mambo mengine yataendelea. Mwamba alifurahi sana, na kesho yake asubuhi huyo akaingia zake chuo. Sasa kipindi shangazi yake anatoka, anaangalia vipi leo mwende kazini au la? Akamwambia anaelekea zake chuo bwana, anapata chuo sasa hizi anahitajika asome mambo mengine yaendelee, kwamba atakuwa anasoma huku tunaendelea na kazi. Basi sawa, sio vibaya pia. Mwamba alivyorudi baadaye, huyo hapa akaingia katika dada. Sasa kipindi anaendelea, akamwambia dada yake kwamba sihitaji tena kuendelea, nimechoka. Wanateja wakaingia kwenye gari, lakini wakawashusha wote. Mwamba akakasirika vibaya, ile unashumu kibongo bongo, unaingia katika daladala alafu unaambiwa hatuondoki. Basi akachukua gari moja kwa moja na kurudi mpaka nyumbani. Lakini dada yake akawa hayupo sawa kabisa kwamba kwa nini unasoma? Yaani unasoma soma tu lakini unaelewa kabisa inabidi tufanye kazi ili tulipe vitu kibao. Lakini naona bora tu hiyo chuo chako bora uache tu kuliko kuendelea na. Akamwambia niache, siwezi kuacha, lazima niendelee. Mwamba huyo akaondoka zake, lakini dada yake akachukizwa kabisa. Dakika mbili zilipopita, bibi yule pale mdogo wao akapatwa na homa ya ghafla, akaamua kumkimbiza hospitali. Kwa upande wa pili mwamba aitwa Rotimi yuko na bibie Binta, wanakula story tu. Akaangalia simu yake anaita dada yake anampigia, lakini hakumpokelea, bila kujua kwamba mdogo wao anaumwa hoi hayo hospitali. Lakini mwamba hakukea kabisa. Baadaye jioni anarudi, dada yake akamwambia, kwa nini hukupokea simu yangu? Ah, simu ilikuwa mbali bwana. Unajua kabisa sisi tuko watatu, lazima ukipokea simu kwamba kuna chochote kinaweza ikatokea nyumbani. Akamsingua pale nini na nini. Mbona vipi, una akili timamu? Maana kila siku unapenda kunisumbua tu. Ah, basi fresh, mimi nalala hapa hapa hata nje fresh, nyinyi nendeni ndani. Mwamba akaamua kutulia pale nje, na kesho yake asubuhi bibi Binti akafika paka pale. Dada yake alivyorudi akamshika shati akamwambia, wewe sitaki kukuona tena na kakaangu. Kwa nini wewe unamsumbua? Muda huo shangazi yao nao akatoka ndani. Akamwambia tena nini tena wewe Almolata? Kwa nini unapenda kumzingua kakaako? Huyu binti kila siku anamchanganya kakaangu, hata sielewi kwa nini. Na yuko chuo bora uache tu, maana sioni manufaa yoyote. Bibi aitwaye Amolata akaamua moja kwa moja kutoka paka nje. Akawa anafikiria vibaya mno kukaa pale. Lakini mwamba huyo kwa upande wa pili akawa anamwaga mdogo wake kwamba naelekea zangu chuo. Sister akirudi mambo mengine yataendelea. Sawa? Sawa. Bibi alivyorudi nyumbani akaamua kukusanya vilago vyake kila kitu na kumchukua mdogo wake moja kwa moja kuondoka nyumbani. Alipofika kwenye nyumba ambayo hata haieleweki kidogo, akauliza akasema, nahitaji kurudi nyumbani, sijazoea kabisa mazingira haya. Kwa upande wa huko mwamba ambaye aitwaye Rotimi alipofika nyumbani akaona kama hakuelewi, dada yake hamuoni wala nini, na akaamua kupiga simu lakini hawapokei. Akamfuata shangazi yake na kumwambia, Amolata sijui ameenda wapi, hata siwaelewi. Usiku huo kweli ameondoka. Hebu ngoja kwa makini, ngoja tuwatafute hapo nje. Kesho yake asubuhi alipofika bibi yule pale aitwaye Binta, akawa anamwambia kwamba Amolata ameondoka na mdogo wetu, hata sijui ameelekea wapi. Basi inabidi au labda wameelekea shuleni, lakini lazima akubali mdogo wetu aende shuleni. Hebu ngoja nikamwangalia mitaa shuleni. Wakawa na plani pale, waanze sehemu ya kwanza kabisa akamwangalia shule, lakini alipofika shule hakumkuta kabisa, akawa analalamika vibaya mno. Kwa upande wa pili huko bibi ambaye aitwa Amolata akaanza biashara ya kuuza juisi na matunda mbalimbali, na mdogo wake akawa anazunguka. Alivyorudi nyumbani, dogo akawa analia vibaya mno, mimi sijazoea maisha haya, nahitaji kurudi kwa kakaangu, nimemmisi. Akamwambia sawa, haina shida, wote tunammisi kaka yetu na tutarudi wote nyumbani.
Usiwaze wala nini mdogo wangu, mimi na imani na wewe. Kesho yake mzee bibi yule pale aitwaye Binta akamfuata Mwamba, akamwambia mbona leo hujaenda chuo, kuna kitu gani wewe kimekusibu? Ambaye aitwaye Rotimi akamwambia kwamba Binta kwamba mimi sihitaji tena kuendelea na chuo, maana kila kitu kimefanya kiharibike, ndugu zangu wote wamenikimbia kwa sababu mimi niko busy tu na chuo. Kwa hiyo nakuomba utoke hapa, sitaki tena kukuona katika maisha yangu, kwa sababu wewe ndio kila kitu ulichofanya mpaka ndugu zangu wanikimbie, na iko chuo chako ndio kinanifanya mimi ni drive crazy. Basi bibi aitwaye Binta hana cha kufanya, atafanya nini tena? Akaamua moja kwa moja aondoke, maana Mwamba ambaye aitwaye Rotimi anamuona kwamba ana makosa. Kwa upande wa pili huko Amolata anaonekana kwamba leo hii hapa amemleta mdada yake kwa mitaa hii hapa, akampigia simu ndugu yake lakini hapick up wala nini, akauza juisi zake pale mitaa fulani hivi, huyo akaamua kuondoka. Sasa kipindi anaondoka hivi, kuna mtu akawa anamuita ambaye huyu hapa ni baba yao mdogo ambao mwenye ile gari, kwamba yeye anaenda kama bosi wao, akamwambia we, lakini akamkataa kabisa, simjui. Akagombana vibaya mno, alimpiga vibaya mno, kumwambia kwamba mimi sikujui. Akawa anapiga simu ile ampigie ndugu yake kwamba akakutana na baba mdogo ambao ndio bosi wao. Akaamua kuzuka huku huku moja kwa moja mpaka katika gari. Na kwamba pale unajua tena umoja wa madaladala akaamua kumchangia, akamwambia wewe hatukujui. Wewe kwa nini unampiga mwenzetu? Yaani bila sababu tu. Wakampiga vibaya mno. Kwa pale anaonekana bibi ambaye aitwaye Morata na mdogo wake wakawa wanakuja hivyo wanakimbia. Wanafuata vipi? Hajakupiga, hajakufanya chochote. Ah, pole sana. Wakakumbatiana pale ndugu wote watatu, wakawa wamerudi katika familia ya umoja. Basi akarudi nyumbani moja kwa moja bibi ambaye aitwaye Morata na Rotimi wakakaa chini kidete, wakawa wanaombana msamaha kwamba mimi naomba nimeshaacha tena chuo na siwezi tena kurudi chuo. Na bibi pale akaitwa na shangazi yake akamwambia unafanya ujinga gani? Yaani unaondoka nyumbani bila kumuaga wala nini ndugu zako? Unafanya ujinga gani? Basi wakaamua kurudi katika biashara yao ya daladala, mambo yakawa yanazidi kwenda ile ile shanta shanta. Sasa leo hii hapa daladala hazijatiki kabisa, wateja hakuna. Na mwamba aliporudi nyumbani akawa anaendelea tu kufanya mazoezi yake kwenye PC yake. Leo hii hapa bidada ambaye aitwaye Amolata akaamua kumpigia binti na kumuomba msamaha kwamba naomba msamaha bwana kwa kila kitu nilichokuwa nakufanyia. Naona mimi nilikuwa na makosa na uje tu nyumbani tuje tuyamalize. Basi tena usiku ulipofika akaenda kumfuata ndugu yake, akamuona kabisa yupo sawa. Akamwambia vipi, mbona upo sawa? Mimi nakujua wewe upo sawa. Akamwambia da, kichwa kinanisumbua sana, maana na mawazo ya kuacha chuo na mambo mazuri sana, nilitegemea kwamba kutakuwa na maisha mazuri endapo nikisoma. Basi haina shida, mimi niko tayari, tumuite Binta na urudi chuo, mambo mengine yaendelee. Usiku ule ule Binta akafika, maana wakai mbali. Akamuita pale akamwambia kwamba anahitaji kurudi chuo na maisha mengine yaendelee kama kawaida. Basi wakaendelea kwamba mwamba huwa anaenda chuo na bidada huko anaitia abiria, mwamba akirudi anapakia gari au anaendelea na mishemishi. Sasa leo hii hapa bidada ambaye aitwa Morata akaitia gari, wakapata wateja chapu tu, wakapiga full city mzee. Sasa ilivyojaa wateja kama kawaida, wewe hatuondoki hatuondoki. Akaamua moja kwa moja, ngoja nikaendesha hata mwenyewe. Dakika mbili hazikupita kaka yake huyo akafika, akawa amekasirika vibaya, bwana nisamee nimechelewa. Basi wakapanda kwenye gari hao wakaendelea kupiga hela mzee. Baada ya miezi 9 sasa kupita, mwamba tayari yuko busy vibaya mno, chuo saizi kimeshamkolea na mambo mengi sana ameshaelewa na amekuwa mtu mmoja mkubwa sana. Akawa anasikia joto vibaya, si unajua chumba chenyewe kimoja, joto kali, hakuna feni, hakuna umeme mzee. Basi akawa anaendelea kupiga practice zake nini za chuo, mambo mengine mengi akiwa anaendelea. Dadake akaona sio swala, ngoja nimpepelee kaka, maana anasoma kwa bidii sana. Sasa mwamba kipindi ametulia hapa, simu ikaita, akaona hii nani, akaongea na mshikaji ambao kuna kampuni ambayo inamhitaji, imemwona kwamba yeye ana bidii sana katika hii jitihada za kadi. Kwa hiyo kesho yake asubuhi anamhitaji afike pale mitaa ofisini. Mwamba kesho asubuhi bila kupoteza muda, huyo hapa akafika kukutana na mchizi. Akamwambia karibu sana na nimeziona sifa zako, wewe ni kijana mmoja mzuri sana na una uwezo mzuri sana wa kuendesha biashara ndogo ndogo zisizokufa. Kwa mwamba ni alikusomea cyber security na mambo mengine kibao. Akaambia kama mwezi wiki kama moja hivi afu rudini. Akarudi akaonekana kwamba kuna wanafunzi wawili ambao wote wana perform vizuri sana. Akaambia kwamba kunahitajika kama wote tuangalie vitu vyenu vikikaa sawa, kila mmoja atapokea kama dola 5,000 hivyo. Basi wakafurahi vibaya mno. Akawa anaendelea pale kuongea na ule manager wa pale, na mambo akamwambia basi haina shida, mimi nendeni, mambo mengine yote nitawapigia simu na mambo yote yataenda, biashara zote zitakuwa sawa. Sawa wazee, haina shida, nyinyi mshapata kazi hapa na mambo yote yataenda vizuri, maisha yote mtabadilisha. Basi washikaji akaamua moja kwa moja kunyanyuka. Mwamba Rotimi alipofika nyumbani akamwambia dada yake kwamba nina mchongo wa kupata dola kama 5,000. Serious? Yeah. Mambo yanaenda, maisha yanaenda kubadilika ndugu yangu. Hatuwezi tena tukaishi maisha magumu kama haya.
Bidada akafurahi vibaya mno na kumuona kaka yake, kumbe Zali Zalina, kwamba bibi aitwaye Binti alivyokuwa anamlazimisha kusoma, kumbe aligundua kwamba kuna future ya kusoma na elimu ni bora kuliko kitu kingine chochote. Kwamba bibi ambaye aitwaye Amorata aliamini sana kufanya kazi kuliko kusoma. Basi wakafurahi pale, maisha yote mazuri. Moja kwa moja inabidi waende wakapumzike leo hii usiku na mengine aendelee kesho. Basi walipata furaha, si unajua ile ndugu yako anapata kazi alafu wewe hapo michongo yako ilikuwa haiendi sawa kabisa, na kama unavyojua yatima kabisa wanategemeana wenyewe kwa wenyewe. Basi mwamba alipofika kesho yake asubuhi, maisha yakaanza kuwa mazuri mdogo mdogo, maana mwamba ashaanza kupata vichenji jioni nini wanatoka nini. Hasa alipofika hivi akamletea shangazi yao, maana yeye ana ukaribu mzuri sana, akaamua kumleta hata chocolate vidogo bibi ili ale. Sasa kwa leo hii hapa kipindi anatembea tembea njiani, akaamua kumkalisha dada yake chini, jinsi gani watafanya namna ya kumrudishia funguo babao mdogo ambao ni bosi wao. Akawa anamwambia pale, inabidi turudishe funguo na tuachane kabisa na biashara ya daladala, maana sawa imeshatutoa kwa muda mrefu sana maisha, lakini saa hizi maisha yashabadilika, inabidi tufanye tu mpango turudishe ile gari kwa baba mdogo. Sawa mdogo wangu, nyanyuka basi tumpelekee bwana funguo zake. Basi sawa, haina shida. Bidada akaamua moja kwa moja kumpa ndugu yake mkono, na kwa leo hii hapa mwamba akaamua kuwaleta katika nyumba mpya kabisa, ameshapanga nyumba nzuri kabisa. Na moja kwa moja akamwambia saa hizi tamia humu. Kweli bosa? Yeah, tamia humu, maisha mazuri. Kama maisha yamebadilika yabadilike, wote tukae sehemu nzuri, tuame kabisa katika nyumba mbovu kama ile. Basi bidada ambaye ameitwa Morata akafurahi vibaya mno kumuona kaka yake kwamba kashabadilisha maisha ya familia yao. Akamkumbatia kaka yake kwa bashasha vibaya mno, bila kumsahau bibi aitwaye Binta ambaye mchumba wake na Rotimi amekaa kwa pembeni. Si unajua tena wenyewe, ndio maana wanakuambia hivi kwamba hakuna mafanikio ya mwanaume bila mwanamke, kwamba bidada huyu hapa ambaye aitwaye Binta ndio mafanikio makubwa sana ya mwamba ambaye aitwaye Rotimi. Kwa upande wa pili huku anaonekana baba mdogo akiwa anakunywa pombe ya mnazi mzee, huku anaonekana bibi ambaye aitwaye Morata pamoja na kaka yake ambaye aitwaye Rotimi wanarudisha sasa funguo kulingana kwamba wameshaachana kabisa na biashara ambayo ya kufanya ile ya daladala. Leo hii hapa anamletea funguo, bwana, tumekuletea funguo zako na hatutaki kabisa kuendelea na biashara ile. Umepata kazi gani? Kama hutaki funguo zako tunaondoka. Ah, sawa, haina shida. Lakini baba mdogo akawa anajiuliza, ah, watoto wametusua nini na maisha mpaka wanarudishia funguo zao, wataendeshaje maisha yao? Hem, ngoja kwanza niwafuate. Basi mzee, si unajua tena maisha ya kitiki inabidi yatiki tu, wote wakuone wabaya wako. Basi hii ni moja kati ya movie ambayo inafundisha vizuri sana kati ya elimu kibongo bongo. Wengi sana huwa hawaamini elimu, wanaamini sana kufanya kazi kuliko kufanya